Ukuaji wa sayansi na teknolojia umezidi kupamba moto na kuwa kitu kikubwa sana kwa sasa. Uvumbuzi unaendelea kila mara. Mambo mengi yanagunduliwa na kuenea duniani kote. Hivi umewahi jiuliza ni kwa nini uvumbuzi huu unaendelea? Ni kwa nini mambo mengi yanahusiana na teknolojia saizi yamekuwa yakipewa kipaumbele zaidi? Ni kutokana na kwamba maendeleo ya teknolojia yameshaanza kuwa na kiwango kikubwa zaidi. Changamoto zilizokuwa zinashindwa kutatuliwa kwa wakati sasa zinaanza kutatuliwa. Na si leo nimekukusanyia miongoni mwa simu. Unajua unatumia simu ya mkononi, hata simu janja. Sasa je, unajua ni simu gani zenye uwezo mkubwa zaidi wa kamera duniani? Nimekuandalia top 10 ya simu zenye kamera kali zaidi kwa sasa duniani. Hii ni ripoti mpya kabisa iliyotolewa na mitandao ya kiteknolojia hapa duniani. Lakini kweli twende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikuletea orodha ya simu hizo zote. Lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini na kugusa alama ya kengele, kushare, kulike na kuwasogezea ndugu jamaa na marafiki popote pale walipo. Sasa bwana, kupitia mtandao mkubwa zaidi wa teknolojia duniani unaitwa DxOMark, ambao umejikita zaidi kwenye kupima ubora wa kamera, sauti, vioo na betri za vifaa mbalimbali vya kielektroniki. Hii ndo top 10 yao ya simu zenye kamera kali zaidi kwa sasa duniani. Sikilize kwa makini. Namba 10 ni Apple iPhone 12 Pro. Hii ni simu kutoka kampuni ya Apple iliyotolewa Oktoba mwaka 2020. Kamera yake kuu ina megapixel 12. Simu hii inaweza kukusanya pointi 128 kwenye upande wa kamera ambazo zinaifanya ikae nafasi ya 10. Wakati namba 9 inashikwa tena na simu kutoka kampuni hiyo hiyo ya Apple inaitwa Apple iPhone 12 Pro Max. Hii ni simu nyingine kutoka katika kampuni hiyo hiyo ya Apple iliyotolewa Oktoba 2020, yani Oktoba 2020. Kamera yake kuu ina megapixel 12 pia na ina lenzi kubwa kuliko iPhone 12 Pro. Simu hii imeweza kujikusanyia pointi 130 kwenye upande wa kamera ambazo zinaifanya ikae katika nafasi ya 9. Nafasi ya 8 ni Vivo X50 Pro Plus. Hii ni simu kutoka kampuni ya Vivo na ilitolewa Juni 2020. Kamera yake kuu ina megapixel 50. Simu hii imeweza kujikusanyia pointi 131 kwenye upande wa kamera ambazo zinaifanya ifike nafasi ya 4. Nafasi ya 8. Wakati nafasi ya 9 ni Oppo Find X3 Pro. Hii yenyewe ni simu ambayo inatoka katika kampuni ya Oppo na ilitolewa March 2021, March 2021. Kamera yake kuu ina megapixel 50. Wakati simu hii pia imeweza kujikusanyia pointi 131 ikiwa imefungana na Vivo X50 Pro Plus kwenye nafasi hiyo hiyo ya 8. Sasa tunaiweka kama ya 7 kwa sababu hii kidogo yenyewe ina pointi za juu kidogo. 6 itakuwa ni Huawei P40 Pro. Anasema hii ni simu kutoka kampuni ya Huawei na ilitolewa Machi 2020. Kamera yake kuu ina megapixel 50 pia, na simu hii imeweza kujikusanyia pointi 132 kwenye upande wa kamera ambazo zinaifanya ifike nafasi ya 6. Wakati nafasi ya 5 ni Xiaomi Mi 10 Ultra. Hii ni simu kutoka katika kampuni ya Xiaomi na ilitolewa Agosti 2020, wakati kamera yake kuu ikiwa na megapixel 48. Jambo la kujiuliza, hizo zingine zina megapixel 50 lakini hii ina 48. Kilichoipandisha ni pointi ambayo zimejikusanyia katika upande wa kamera ikiwa na pointi 133 ambazo zinaifanya pia iwe katika nafasi hiyo ya 5. Sasa Tukianza na top 5 sasa za juu kabisa. Namba 4 inashikwa na Huawei Mate 40 Pro. Hii ni simu kutoka kampuni ya Huawei pia ambayo ilitolewa Oktoba 2020, Oktoba 2020, na kamera yake kuu ina megapixel 50 ikiwa imejikusanyia pointi zaidi ya 136 kwenye upande wa kamera ambazo zinaifanya ikae pia katika nafasi hiyo ya 4. Huawei Mate 40 Pro hii inakaa katika nafasi ya tatu, ambayo hii pia ni simu ambayo imetoka katika kampuni hiyo hiyo ya Huawei na imetolewa Oktoba mwaka 2020 huku ikiwa na kamera kuu ambayo ina megapixel 50, lakini pia imeshajikusanyia pointi zaidi ya 139 kwenye upande wa kamera ambazo zinafanya ifike katika nafasi hiyo ya tatu. Namba 2 ni Xiaomi Mi 11 Ultra. Hii yenyewe ni simu kutoka kampuni hiyo hiyo ya Xiaomi ambayo imetolewa Aprili 2021 na kamera yake kuu ina megapixel 50 huku ikiwa imeshajikusanyia pointi 143 kwenye upande wa kamera ambazo zinafanya ifike katika nafasi hiyo ya pili. Funga mkoba, funga kazi, ambaye ni namba 1 ni Huawei P50 Pro. Hii ni simu ambayo imezinduliwa hivi karibuni na ni simu kutoka katika kampuni hiyo hiyo ya Huawei. Imezinduliwa mwezi Julai mwezi huu, ikiwa ni mwezi huu mwaka 2021. Kamera yake kuu ina megapixel 50, lakini imejikusanyia pointi 144 kwenye upande wa kamera zenye ubora zaidi na kuifanya iwe katika nafasi hiyo ya kwanza. Nadhani nimesha kufikishia katika top 10 zote za simu hizo zenye ubora zaidi duniani. Kwa sidhani kama kuna simu yoyote ambayo hutakuwa unaitambua ubora wake kwa sasa. Inashikilia namba 1 kama nilivyokujulisha hapo awali ni Huawei Pro 50 ambayo ina megapixel 50 na ina pointi 144 ikifanya inakaa katika nafasi ya kwanza. Lakini kwa maelezo zaidi pia ni credit unaweza ukazitoa katika ukurasa wa SNS. Wameandika vizuri zaidi na heshima imfikie pia Thomas Nyakia ambaye ameshiriki pia katika uchapishaji wa makala hii. Lakini pia kuna makala nyingi sana ambazo zinahusiana na teknolojia ambazo nadhani wewe kama mpenzi na mfuatiliaji wa mambo ya kiteknolojia hii inaweza ikakufaa zaidi. Tunajua bwana, wengi tunatumia simu mbalimbali katika matatizo ama shughuli zetu za kila siku. Ni muhimu pia kujua unatumia kifaa cha namna gani, kitakusaidia vipi na nguvu yake kwa ujumla ipoje. Hiyo ilikuwa ni orodha fupi tu ya baadhi ya simu ambazo ni za teknolojia ya juu lakini zina uwezo mkubwa zaidi wa kupiga picha. Nikusiti kuungana nasi sambamba katika video zetu zingine kwa kushare na ku-comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe. Kama kuna simu nyingine ambayo unahisi ina uwezo zaidi ya hizi, pia tudondoshee kwenye comment hapo chini nasi tutapita nayo moja kwa moja. Nikutakia ufuatiliaji na usikilizaji mwema, maana Hatua TV with you everywhere.